Kisumu hapa, Kisumu Dala.
Kabisa.
Ndio.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Sema
Sema ewe Nabii Muhammad waambie,
sallallahu alaihi wasallam, enyi watu,
enyi watu, kama we ni mtu, enyi watu, mimi Muhammadi
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwenyu nyinyi nyote.
Muhammad ndiye mtume wa Jaluo. Muhammad ndiye mtume wa Jaluo.
Haya, sasa wacha nikuulize, hiyo yetu.
Ndio hivyo.
Hiyo yetu.
Muhammad ametumwa kwa Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba.
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu wanaotufuatilia katika mtandao wa YouTube wa Yusuf Da-WAA Kenya, karibuni tena katika Da-WAA Mitaani, tukiwa katika matembezi yetu katika jiji kuu la Kisumu, Kisumu City, ikiwa ni katika Da-WAA Mitaani ndani ya jiji kuu la Kisumu. Na Kisumu ni katika city za Kenya, na ni sehemu ambayo iko katika eneo la Nyanza, na tunatembea tukitangaza la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na hapa naona kaka zangu wako katika kazi zao na katika kutafuta riziki zao za halali, na hilo ndilo linatakikana, kutafuta riziki ambayo ni unatoa jasho yako. Mungu pia anakubariki wakati unapotafuta kwa jasho yako. Habari gani kaka?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, sijui unaitwa nani kakangu?
Isaiah. Isaiah.
Isaiah. Isaiah, mimi ni Muislamu, nashiriki msikiti wowote duniani. Na wewe?
Ah, hapana.
Hadi hiyo hauko. Pengine unaweza kuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu, ama kuna jambo ungependa kujua katika Uislamu, sisi tuko tayari kukujuza.
Hapana, hakuna.
Hakuna. Na kama hakuna, sisi tunakukaribisha kwa Uislamu, sijui wasemaje.
Ah, bado.
Bado. Haya, nayo katika dini, mambo ya dini hayanaga kulazimishana. Mambo ya dini huwa ni mambo ya maamuzi ya mtu mwenyewe. So siwezi kulazimisha kwa lolote katika jambo la dini, ni jambo la kujitakia mwenyewe. Mzee wangu jambo.
Jambo,
Mimi naitwa Yusuf, sijui na wewe unaitwa nani kakangu?
naitwa James.
James. James, pengine kuna swali unaweza kuwa ungependa kuuliza kuhusiana na Uislamu, pengine kuna jambo unatakaga kufahamu. Hii ni nafasi yako, ukitaka kufahamu nitakufahamisha.
Sina swali, sina swali.
Hauna swali. Na James, waonaje nikikukaribisha kwa Uislamu?
Lakini mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo na hauna swali la kuuliza.
Sina swali.
Je, unamjua mtu ambaye anaitwa Bwana Yesu?
Namjua.
Yesu Kristo unamfuata?
Ndio.
Una habari kwamba yeye alikuwa ni Muislamu?
Sina habari.
Je, uko tayari nikujuze dakika moja hivi kabla upate pengine mtu wa yaani kabla upate kazi?
Nijuze tu nijue.
Njoo tumuoneshe na tumjuze, ni jambo muhimu. Najua hiki kitabu nakifahamu,
Ndio,
Hii ni Biblia.
eh?
Naifahamu.
Ni Biblia na ni kitabu cha nani?
Wakristo.
Hebu tuone Yesu anasema nini.
ndio.
14:6 Yohana kwanza.
Kitabu ni cha Yohana 14:6. Safi, ninayo hii hapa, inasema 14 mstari wake ni wa 6.
Naam.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam. Sawa. Ila hilo najua kabisa, unajua.
Kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa kupitia njia ya nani?
Yesu.
Ya Yesu. Tuone Yesu vipi anakuwa Muislamu. 4:16 Luka.
Haya, kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4 mstari wake ni wa 16.
Naam.
Ninayo hii hapa sodakta kabisa, nikamate kabisa.
Safi.
Inasema akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa,
na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Naam. Unasikia? Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika sinagogi.
Sinagogi.
Unaijua hii sinagogi?
Sinagogi najua.
Ni
Pale imetengewa wale wahubiri wale ndani ya kanisa.
pale sehemu ya mbele ndio inaitwa sinagogi.
Hapo mbele.
Hebu tuwaulize waandishi wa Biblia, muoneshe kaka yetu hapa, waandishi wa Biblia walitutafsiria maneno magumu, wakatuambia sinagogi ni nini.
Haya, sinagogi neno hili hapa maelezo ya maneno magumu ndugu yangu katika Biblia.
Muoneshe.
Sinagogi hili hapa. Sinagogi wanasema ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi si mahala ya mbele ya wahubiri. Ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Wayahudi kabila wakiingia ndani ya msikiti wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti anakuwa nani?
Muislamu.
Ndio nimekuambia nikujuze. Na wewe ukimfuata Yesu itabidi na wewe ukuwe nani? 11:29 Mathayo.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 11:29.
Ndio.
Safi kabisa, ni kamate kabisa karibia hapo. Inasema 11:29 hii hapa inasema, jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu, kujifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Na nani? Kumbe Yesu anasema mimi na wewe tujifundishe kwa nani?
Wake.
Na tumeona alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni
Msikiti.
so ukijifundisha kwake na wewe utaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Uko tayari tuanze leo? Na hapa kuna msikiti hapa tu kwa stage, msikiti ya polisi hapa. Wasemaje, uko tayari? Ufuate Yesu twende huko
Labda baadaye, baadaye, sio leo.
eh?
Sio leo.
Huko kwa Kristo usikae. Mathayo manini 15:18 Wakorintho wa kwanza. Msahau tuko DA-WAA MITAANI, na ni kwa sababu hali ya anga hapa ni mvua mvua kiasi, so inabidi tutembee DA-WAA MITAANI badala ya mihadhara ya barabara ya viwanjani kwa sababu ya hali ya anga. Tuko Kisumu, tunapatikana live and direct.
Kisumu Dala Osechopo inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Kumbe wewe ukibaki katika Ukristo umefanya nini? Umefanya nini?
Umepotea?
Ndio hiyo tunakukaribisha kwa Uislamu, usio umepotea, maana Uislamu ndiyo dini ya manabii na mitume. Ukisoma Qur'ani 42:13.
42:13 Qur'ani inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Qur'ani ushaisoma?
Bado.
Ndiyo, hii Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu alafu inatafsiriwa na Kiswahili.
Kabisa.
Ndivyo ilivyo Qur'ani. Lazima kuwe na original scripture, maandishi ya mtume original. Biblia unakuta kama ni Kiswahili ni Kiswahili tupu. Ikiwa imekosea utajua? Huwezi jua, kwa sababu hakuna maneno halisi ya yule mtume aliyezungumza.
Huwezi.
Lakini katika Qur'ani kuna maneno halisi ya mtume. 42:13.
Ambayo hayajabadilika tangia awali. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Safi.
Amekupeni sheria ya dini ile ile
Mwenyezi Mungu ametupatia sheria ya dini ile ile ambayo kahusiwa Nuhu,
aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe
ambayo kafunuliwa Muhammad. Dini ya Uislamu ambayo alipewa Muhammad ndio ilikuwa na Nuhu,
sallallahu alayhi wasallam, na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa
ndio dini ya Ibrahimu Na ndio dini ya Musa na Isa, yani Bwana Yesu, wote walikuwa Waislamu,
na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
wote walisimamisha dini na hawakuwa na tofauti. Unasikia?
Mm.
Manabii wote walikuwa na dini moja. Haiwezekani Yesu aje Mkristo, Muhammad aje Muislamu, Musa aje Buddhism.
Mm.
Wote walikuja na njia moja, maana walitoka kwa Mungu mmoja.
Mm.
Hakuna nabii ambaye alitoka kwa Mungu tofauti. Wote walikuja kutokana na Mungu mmoja, ndio dini yao ikawa ngapi?
Mm. Moja.
Sasa wasemaje leo tukusilimishe ukuwe Muislamu?
Uwe Muislamu kama Yesu, kama Musa.
Wadwa hatari hii ni maisha, hii ni nyakati za mwisho mwisho. Hizi ni siku ambazo unasikia kuna watu wanaitwa kisija. Kisija ni wale wanaume wanataka wanaume wenzao.
Mm.
Hatari ndio maisha hatari siku hizi, kuna hao kina kisija. So ndugu yangu, na ndoa hizo za kina kisija zinafugwa huko kanisani.
Mm.
So ukitaka uogofu ukuwe Muislamu. Uko na swali?
Ah, sina swali mimi.
Hauna swali?
Eh.
Ehe. Na umeonaje mafundisho ya Kiislamu?
Nimeelewa.
Umeelewa?
Eh.
So kwa hivyo ujumbe umekufikia.
Imefika.
Hiyo ndio tulikuwa nataka.
Haya.
Maana wama alaina ila albalagul mubin, haikuwa juu yetu ila kufikisha ujumbe. Kaka, unakaa Muislamu, unaitwa nani?
Kwa majina ni Charles.
Charles, na vile unapendeza, unakaa Muislamu kabisa.
Kwani Charles hapendezi?
Anapendeza, si mbaya.
Charles ni jina mbaya?
Linamaanisha nini?
Ha?
Charles tafsiri yake ni nini?
Mimi sijui maana yake.
Tunaona sasa. Sasa Charles, mimi nimefurahia hiyo ndevu yako, maana Waislamu wanafuga ndevu hivyo hivyo huko.
Ah, hii ni vile tu nimekosa hela ya kutoa hii.
Wewe umekosa hela.
Kama ungenisaidia hela ya kutoa hii hata saa hii, mi naenda tu kutoa.
Sasa hatari sana. Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Swali japo kidogo tu ni ile tu, sisi kama Wakristo tunaamini Yesu ni mwanawe Mungu, na kwenu munakataa hilo.
Uliza. Naam. Naam. Ndio.
Unaweza sema nini?
Anasema wao kama Wakristo wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, na mimi nakataa hilo. Naweza sema nini? Sio mimi, wewe songa. Sio mimi nasema, wewe sina kazi yako. Biblia ndio inasema, Qur'ani ndio inasema.
Na swali, hata mimi na swali.
Hatuhitaji swali lako.
Tulia tu, tulia tulia baba,
Tulia.
Nasekuwa watu hapa. Lakini na sio ni maneno.
relax
Msomaji,
relax ya
wewe swali usubiri kwanza.
Relax yawa
Qur'ani 601.
601.
Ndio.
You can't serve two masters at a time.
Siwezi kujibu maswali mawili kwa wakati mmoja.
Haya, 101 hii hapa inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Qur'ani inatuambia yeye Mwenyezi Mungu kazi yake ni kuumba. Ameumba mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Itawezekanaje Mungu awe na mwana hali hana mke?
Naye ndiye aliumba kila kitu,
Naye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu.
sio baadhi yake kavizaa.
Sio msimamo wangu, ni msimamo wa Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, hazai, hana mwana. Qur'ani inauliza inawezekanaje Mungu awe na mwana na hali ya kuwa hana mke? That is a challenging question.
Ha. Na ukikataa Mungu hana wana, na sisi wenyewe tunajiita wana wa Mungu.
Hiyo hatari ni makosa. Unasikia hata umesema nyinyi mnajiita, sio munaitwa, munajiita, na ni kweli. Qur'ani, hebu nisomee Qur'ani 235.
Baba, niko na maneno hapa, naweza ongea ama naweza toka?
Wewe unaweza toka 235.
235. Alright, so dakta kabisa hii hapa inasema
Ndio.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Makumi kumi hizo. Haya, inasema na wakasema Mayahudi kuambia Waislamu, kuweni Mayahudi mtaongoka.
130 na ngapi? Na nane.
Na 8 Uislamu 5:14.
5:14.
Qur'ani
5:18 Qur'ani
4. Haya.
5:18.
Inasema na Mayahudi na Wakristo wanasema
Na Mayahudi na Wakristo wanasema
sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
kama ulivyosema, Wakristo na Mayahudi wanasema kwamba wao ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi za Mwenyezi Mungu. Ehe.
Sema basi kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Sema, kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Bali nyinyi ni watu tu katika aliowaumba.
Ehe. Mungu anasema nyinyi ni watu katika aliyowaumba, sio wana. Mungu hazai, Mungu hana sifa ya kuzaa. Tumuulize Yesu, wewe Yesu ni mwana wa Mungu kama inavyodaiwa? Tusome Biblia sasa, Mathayo 26:59
Kitabu 62.
62.
Haya, 26:62 ninayo hii hapa.
Ndiyo.
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Kisha kuhani mkuu alisimama akamwambia Bwana Yesu.
kujibu neno,
Yesu anaulizwa maswali lakini ajibu. Maana unajua mahala unasikia umeshtakiwa, mtu aogeagi maporojo, lazima usikize kwanza. So Yesu alinyamaza akawa anasikiza. Akaulizwa, hujibu neno? Ehe.
hawa wanakushuhudia nini?
Hawa watu wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo nani?
ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Kwa hivyo leo Yesu anatakana aseme kama yeye ndiye mwana wa nani? Wa Mungu.
Na Mungu.
Akisema atasema ukweli, si ndio? Kwa sababu Yesu ni msema kweli, si ni kweli? Tusikie atasema nini.
Inashuka na kusema, ndugu yetu anasema kwa shaka ni kama Yesu alishaidanganya wewe.
Ndio.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Yesu akamwambia, unaona, Yesu alimwambia wewe ndio umesema, lakini mimi Yesu sasa nazungumza.
Lakini nawaambieni,
Yesu anazungumza, nawaambieni tangu sasa nani?
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu
Ehe. Yesu anasema atamuona mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa
Hajasema watamuona yeye, watamuona mwana wa Adamu.
nani? Kwani mwana wa Adamu ni nani?
Si mwana wa Adamu ni kama mimi.
Sio Yesu.
Si mimi ndio mwana wa binadamu.
Yesu si mwana wa binadamu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
8:40 Yohana.
Hapo alikuwa anaulizwa swali, amejibu vipi?
So lazima angejibu. 8:40 Yohana anasema yeye ni mwana wa binadamu.
Inasema lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa,
mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye
ndio
nimewaambia iliyo kweli.
Yesu anasema wanatafuta kumuua yeye nani?
Mtu.
Kwa hivyo Yesu ni ndio.
Yeah. Ni maandiko, si ati ni maneno yetu.
Simama. Tena.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Ehe. Nani? Ehe. Ehe. Nani? Kumbe Yesu anasema yeye ni
Yeye ni mtu.
so ni binadamu kama wewe. Kile kiko ni kwamba yeye ni mtume wa Mungu, cheo chake ni nabii, na kama ni mtoto aitwe mtoto wa nani? 6:3 Marko.
6:3 kitabu ni cha Mariko Mtakatifu.
Ndio
Mathayo, Mariko, Luka, Mathayo, Mariko, Luka 3:10 ngapi? 6:3.
6:3 Marko.
Nishatua.
Ndio.
Leo kuna adhari fulani inatembea humu maeneoni. Inasema huyu, je, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Ndio. Ehe. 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 Kumbe Yesu alijulikana kama mwana wa nani?
Hiyo ni kulingana na watu
Na ni kweli kwa sababu nao watu
waliokuwa wakimuona.
wakamuita mwana wa nani? Wewe hata hujawahi muona. Hao waliomuona walimuita mwana wa nani?
Mwana wa Yusufu. Mwana wa Maria.
Je, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Mwana wa nani? Kumbe aliitwa mwana wa nani?
Wa Mariamu.
Wa Mariamu na wale waliomuona. Wewe hujawahi muona unamuita mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Tutakufuata wewe ama tutafuata wale waliomuona? Wewe hata hujui Yesu, hamjaonana, unamuita mwana wa Mungu.
Tunafuata neno.
Neno linasema ni mwana wa Mariam, na ndio Qur'ani pia inasema 3:45 Qur'ani.
3:45 Qur'anul Karim.
Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno ndio neno hili sasa. Teremka chini.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, pasi na kuingiliwa.
Ewe Mariamu, ndio. Ndio. Ukazaa. Jina la mtoto
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
nani? Kumbe Yesu anaitwa Masihi Isa mwana wa nani? Qurani hiyo pia.
Wa Mariamu.
Mwana wa
Wa Mariamu.
So Yesu anabaki kuwa ni mwana wa Mariam kama inavyosema Qurani na kama inavyosema Biblia.
Ndio.
Namuona mchungaji hapa na Biblia. Anatembeza Biblia. Habari gani mchungaji? Uko wewe si mchungaji?
Mimi si mchungaji. We njooni kiwanjani bwana. Njooni Kilinza Kindi.
Wewe unauza za Kihindi?
Siuzi, nimepata pale naenda kusoma nijue.
Oh, Bavangida. Hii itakuongoza kweli, si utaenda kuabudu ng'ombe?
Siwezi abudu ng'ombe.
Unajua za Kihindi ni hatari sana. Za Kihindi hatari, wanaabudu ng'ombe, mara panya.
Don't do that. Please, please.
Kiwanjani tunakuja, ni hali ya hewa imekuwa si nzuri.
Tuliwaita mkaepa.
Sisi tuko na sisi tutakuwa na mkutano huko kwa kiwanja, ndio ile kiwanja ya pale chini.
Mko wapi? Wapi hapo?
Hapa kwa hii junction iko pale. Pale kuna stage mpya iko hapo kwa junction pale.
Stage mpya.
Kuna stage iko hapo ya Nissan. Kwa roundabout hii tu.
Karibu na Star Hospital.
Karibu na msikiti wa Yesu.
Hakuna msikiti wa Yesu bwana. Wacheni maneno, wacheni porojo.
Karibu na msikiti wa Yesu.
Hakuna msikiti wa Yesu.
So hali ya anga ikiwa nzuri tutapatana hapo. Iko msikiti wa Yesu.
Lini?
Kesho
Kesho.
tutakuwa na mkutano hapo. Karibu sana.
Mnatukaribisha sisi.
Kabisa, karibuni sana.
Kuja na walimu wetu.
Kuja na walimu wote wale ambao utaweza.
Sawa, kesho saa ngapi?
Karibu sana. Kutoka saa 10.
Sawa. Alafu mtakuja kwa ile yetu ya kilo.
Haina shida.
Sawa eh?
Kama kunayo inaendelea.
Ndio tunapanga.
Haya, pageni, alafu sisi tutaweza kukaribia na kukuja. Sisi hatuna matatizo. Karibu sana, tunashukuru pia kwa mwaliko. Kaka wetu wa mananasi, hujambo?
Si jambo kaka.
Na mimi nimesema nirudi kwako kidogo. Nimeona umeshangaa kusikia Yesu alikuwa Muislamu. Hizo mambo zinakuchangaza sana. Unaweza kuwa na swali la kutuuliza?
Mimi swali langu, mbona sisi kama Wakristo tarehe 25 huwa tunasema Yesu amezaliwa?
Sasa nyinyi ndio mnafaliwa mtuambie kwa nini mnasema Yesu alizaliwa. Kwa sababu katika there is no Bible scripture. Hakuna maandishi ndani ya Biblia yanaonyesha Yesu alizaliwa tarehe 25. Sikiliza mazazi ya Yesu, Luka 1:26.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 1:26.
26. Swali nzuri.
Kabisa.
Tunapenda kuulizwa maswali.
26 hii hapa ndugu yetu inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, alikuwa anaitwa Mariamu.
Ndio. Ndio. Na jina la huyo bikira? Kumbe mwezi wa 6 ndio malaika anatumwa kwa Mariamu ili Mariamu apate nini?
Mtoto.
Mimba, si mtoto. Ile inaitwa mimba, haitwi mtoto kwanza, si ndio?
Si ya
So Mariamu anapata mimba mwezi wa ngapi?
wa sita.
Mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
9.
Kutoka mwezi wa 6, mwezi wa 12, miezi 9 imepita, imefika.
Hiyo ni miezi 5.
Miezi 5 ama 6, ni miezi 6. Tuko pamoja? Kwa hivyo Yesu anazaliwa mwezi wa ngapi? Kwa mujibu wa Biblia.
Ndio nataka kusikiliza watu waelezee.
Ndio hiyo. Mimba imechukuliwa mwezi wa 6. Ukiongeza miezi 9, Yesu atazaliwa wangapi?
Mwezi wa pili.
Hapana. Anazaliwa mwezi wa 3 kuingia wa 4. Tuko pamoja? Kwa sababu mwezi wa 12 mimba ina miezi ngapi?
9. Si mimba ina miezi 9.
Mwezi wa 12 mtoto
12 hiyo ni 5.
sasa mke wako akichukua mimba mwezi wa 6, mwezi wa 12 itakuwa mimba ya miezi ngapi?
Miezi 5. Hiyo ni miezi 5.
Mwalimu wa maths huku.
Kweli ukusoma vizuri.
Udongo wa kufanya kazi.
Mwezi wa 6 kuingia mwezi wa 12 ni miezi 5.
Miezi 6.
Miezi 6. Sawa. Haya, tukiongeza miezi 3 ndio ifike 9, Yesu anazaliwa mwezi wa ngapi?
Wa tatu ikielekea mwezi wa 4.
Yeah.
Ndio alizaliwa Yesu. Mwezi wa 3 kuelekea mwezi wa 4. Kwa hivyo Krismasi hakuna. Hiyo Krismasi ndio tunasubiri tusherehekee sisi. Tutasherehekea mwezi wa 4.
Wa 4.
Hiyo ingine mlisherehekea ni hii. Yeremia 51:32.
Sasa wacha tusikilize hili.
Kitabu ni cha Yeremia.
Yeremia 51:32.
52:31 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Mfalme ndio katika mwezi wa 12
siku ya 25 ya mwezi,
siku ya 25 ya mwezi, mwezi wa 12 ndio Disemba, siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
akafanya nini? Ndio kumbe tarehe 25 mfalme wa Yuda ndiye aliyetolewa wapi?
Gerezani.
Gerezani. Sio kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Wasemaje leo kuwa Muislamu? Maana Uislamu ndio kweli. Uislamu ndio unakueleza ukweli, na leo umejua Yesu alizaliwa mwezi
Wa 4.
wa 4. Wasemaje leo ufuate Uislamu?
Nitajaribu kufuata ile Biblia pole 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 ili nipate.
Uko na swali lingine ama umeridhika?
Nimeridhika.
Ameridhika. Hapa ni katika Dawa Mitaani, tukiwa katika mji wa Kisumu. Wanasema Kisumu Dala, Kisumu City. Hii ndio city ya Kisumu tunapozidi kutembea na kupeleka dawa mitaani. Matembezi, tuko katika Dawa Mitaani. Hapa ni Kisumu, stage kubwa, stage ya basi Kisumu City, na ni katika Dawa Mitaani tukiwa na Ustadhi Hussein Mwenja. Unamuona kwa mbali huko ameshikilia Qur'ani na Biblia, na pia nyuma ya kamera tuko naye Hamisi Abdallah. Kama nilivyokueleza, timu Tauhid siku hizi ni timu ya vijana. Tunataka tuache matunda mazuri duniani, tukiondoka kuwe kuna vijana wanaendesha shughuli na dawa. Niko katika stage namuona dada yetu mmoja hapa. Habari dada?
Poa.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Irene.
Aileen. Mimi ni Muislamu kama unavyoniona, ni Muislamu, naenda msikiti yoyote hapa. Na wewe?
Mimi ni mtu wa Catholic.
Wewe ni mtu ya Catholic, mtu ya baba. Najua Catholic anayeongoza anaitwa Baba Mtakatifu Francis, si ni kweli? Pengine kuna swali unakuwaga ukijiuliza kuhusiana na Uislamu. Unalo swali unajiuliza kuhusiana na Uislamu ungependa kujua? Nikufahamishe leo. Uko sawa? Na una habari kwamba Yesu alikataa hii mambo ya Catholic ya kuita Father, Father. Unajua alikataa hiyo maneno?
Sijui.
23:9 Mathayo alikataa.
23.
9 Mathayo.
Uzuri sio sisi.
Biblia unasoma?
Soma nisikie.
Maandiko matakatifu haya.
Eh.
Haya, inasema hivi: wala msimuite mtu baba duniani,
Ndio. Aha. Yesu anasema wala msimuite mtu baba duniani.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Aha. Ako wapi? Wapi? Unasikia maneno? Yesu anasema tusimuite mtu baba hapa duniani, maana baba yuko wapi?
Nasikia. Mbinguni.
Kwa hivyo yule wa kanisani hafai kuitwa nani?
Kanisa gani?
Si Catholic. Kwani ni kanisa gani ingine inaitaka kiongozi wao baba?
So, watu wa Catholics wanaita tu baba mmoja yenye wako mbinguni. Hakuna mwingine.
Na huyu wa kanisani mnamuita father?
Si father.
Eh.
Sijaisikia.
Haujawahi sikia?
Mimi nimejua tu Mungu.
24:24 Mathayo, wewe ni muongo. 24:24 Mathayo. Huo ni uongo kabisa, na ndio Yesu alituambia. Yaani Biblia haikuacha kitu, imetueleza kila kitu.
Aya 24:24 kitabu ni cha Mathayo.
Inasema nini?
Safi kabisa, ninayo hii hapa.
Aha.
Inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Aha. Ndio hiyo, huyu ni mmoja. Aili ni wewe ni Mkristo wa nini? Unatuambia hujawahi sikia father kanisani hata siku moja, na unajua Catholic anayeongoza anaitwa father. Kumbe wewe ni Mkristo wa nini? Nyinyi ndio mnatudanganya.
Mimi nimejua tu Mungu. Mungu ni moja.
Mungu ni mmoja.
Hakuna mwingine.
Na Yesu
Si Yesu ni kijana ya Mungu.
ati kijana ya Mungu.
Hey.
Hiyo ni hatari, hatari sana.
Kile hata
Kijana ya Mungu, ikiwa Mungu ako na kijana, kwa nini kijana ya Mungu naye asiwe na kijana yake? Mungu hana mtoto. 10:45 Marko.
kitabu ni cha Mariko Mtakatifu
Mungu ni muumbaji, Mungu hana kijana.
10:45. Nasikia huko kwa background Yesu ni mtume.
Aha.
Inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika.
Ndio. Bali kumbe Yesu anajiita mwana wa nani?
Wa Adamu.
Son of man, mwana wa Adam. Na leo ukifuata Yesu dada, utakuwa Muislamu, maana Yesu alikuwa Muislamu. Unajua hivyo?
Sijui.
Hiyo ile 16 Luka. Yesu alikuwa ni Muislamu.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4:16.
Luka ile 16.
Inasema, naye Yesu akaenda Nazareti,
Aha. Akaenda Nazareti Bwana Yesu.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Nakusikia.
Hebu muoneshe sinagogi ni nini, anasema anasikia.
Na sinagogi.
Nasikia Maelezo ya maneno kadha ya kadha
Muoneshe, mpatie aangalie mwenyewe. Asiseme ni wewe umesema.
katika kitabu kitukufu cha Biblia.
Hii ni Injili mitaani.
Hii hapa dada yetu, neno sinagogi hili na maana yake hii hapa.
Inasema ni nini?
Susome tu.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu anaingia wapi?
Kwa sinagogi.
Ambayo ni iko wazi. So ukimfuata Yesu utaingia msikitini. Kama umpendi Yesu, wewe zidi kwenda kanisani, hakuna mtu anakuuliza. But Yesu alikuwa anaenda msikitini. Sawa dada?
Nasikia.
Kuna haya uko na swali? Kaka uko na swali hapo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Tunakukaribisha kwa Uislamu.
Asante.
Nasemaje? Uko tayari kuwa Muislamu?
Halo.
Donje Islam bana.
Dok mana ka poka gini. Mimi nasema
Ndio.
tukiwa hapa duniani mpaka tuendelee sawa sawa na nini. Mimi napenda Uislamu na mimi napenda Ukristo yote. But
Lakini njia ya kwenda mbinguni ni moja. Hatuwezi enda sote. Kuna moja inaenda uzimani, nyingine upotevuni.
And I understand, but sisi tuko pamoja. Sisi tunataka sisi sote Waislamu, Wakristo, majaliwa ya Mwenyezi Mungu kulingana na nini, tuende mbinguni.
Haiwezekani twende sote.
13 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 7:13.
Ndio. Usisahau ni Dawa Mitaani, tunasema tuko stage kubwa ya Kisumu hapa.
Tukizidi kuyafafanua maandiko na kuwajuza watu.
Ndio.
7:10 na ngapi mwalimu?
7:13 Mathayo.
Ninayo hii hapa inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Aha. Ndio. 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 Aha.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kumbe njia ni mbili, ya kwenda peponi na ya kwenda wapi?
Jana.
Jehanamu.
So hatuwezi fuata sote. Kunao wataenda jehanamu na kunao wataenda watapata uzima.
Naomba hivi
Aha.
kwa ajili ya sisi binadamu
Ndio.
to repent for so tuingie hiyo njia ndogo.
Si kurepent. Ili uingie njia ndogo ndio ufanye hivi. 14:6 Yohana.
14 kitabu ni cha Yohana mstari wake ni wa 6.
14:6 Yohana.
Safi kabisa, inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Aha. Ndio. Safi. Ndio. Aha.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Aha. Kumbe Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini?
Na uzima.
Na uzima. Mpaka tufuate nani?
Yes.
Muhammad
Hapo hatujataja Muhammad mahala.
Yesu.
Kwani wewe uko wapi?
Allahu alayhi wasallam.
Yesu amesema yeye ndiye nini?
Njia.
njia,
Yeah.
So ukitaka uzima umfuate nani?
Muhammad, Yesu ni
No.
No.
You are talking about Jesus.
mimi ni Jesus.
Jesus.
Tunaongelea Yesu, wewe unaongelea Muhammad.
Okay, wacha nifuate Yesu Kristo, na mimi nawapenda nyote, kwani Yesu Kristo and Muhammad da Rasulullah hana watala pia ni kiongozi yule.
Yeah, Yesu Kristo.
Makosa ukiongea vitu zingine utakufuru na ujui.
Subhanallah.
Wewe taja tu kitu la Kiswahili vile unajua. Ukienda kuongea vitu zingine utakufuru. So ufuate Yesu. Na Yesu alikuwa anaingia wapi? 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, yani siku ya ibada, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa ni desturi yake.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika
The story
Desturi.
sinagogi.
the synagogue ama the story.
Unajua sinagogi ni nini?
Yes, ni ile kipaumbele ya Mungu,
Madhabahu, nasemea madhabahu.
Mbele ya madhabahu.
madhabahu
No.
Hebu muoneshe sinagogi ni nini?
Ya, madhabahu wako na kaidia lakini bado hujaipatia.
Biblia inasema sinagogi ni nini?
Maelezo ya maneno magumu katika Biblia. Hii hapa ndugu yangu, kakangu, unaweza angalia.
Angalia.
Usiseme ni porojo pauko pakawa. Sinagogi wametuandikia kwamba ni msikiti wa Wayahudi.
Aha. Kumbe sinagogi ni nini?
ni msikiti ya Wayahudi,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
msikitini
Akiingia kwa msikiti anakuwa nani? Wanaoingia kwa msikiti huwa watu wa dini gani?
Waislamu.
Waislamu na Wakristo, sinagogi ama madhabahu.
Wakristo wanaenda msikitini? Wakristo wanaenda msikitini?
Hapana,
Wanaoenda msikiti kina nani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anaenda kwa msikiti anakuwa nani?
Mkristo.
Ha?
Muislamu,
Kwa hivyo ukifuata Yesu na wewe utakuwa nani?
Muislamu.
Muislamu.
Mnasemaje? Dada, unasikia raha sana, unasemaje leo kuwe kama Yesu Muislamu?
Na kama mama yake ujitande vizuri, ujifunike.
Kama Mariam ukuwe Muislamu, wasemaje?
Sina.
Uislamu ndio dini ya Yesu. Yesu hakuwahi kwenda kanisani, hakukuwa na kanisa wakati wa Yesu.
Wala hakukuwa na Ukristo.
Kanisa ni hizi zinaanzishwa hapa Migori, God Kalifale, Lejo Maria imeanza Migori. God Kalifale.
Lejo.
Wanasema Israeli osedonjo, Israeli osedonjo, dala dala, dala Yesu dala, haleluya. Sasa Yesu wapi na wapi na Migori?
Yesu hakufika Migori. Tena yule Yesu wa pale ni Yesu Jatelo, Yesu Jaluo, Yesu Odeto. Ulishasikia Yesu mweusi? Sahii, lakini kuna mwingine wa Songaleni yuko huko Uruyani. Yesu mwingine ako na watoto wana majina ya malaika. Hao wamepotea kabisa. 24 24 Mathayo, na wanawapoteza nyinyi.
Kitabu ni cha Mathayo. Kitabu ni cha Mathayo
Mathayo 24 24.
24:24 inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Aha. Ndio, ndio. Kumbe hao ni Makristo uongo na manabii wa nini?
Uongo.
Wa uongo.
Ni uongo.
Hao kina Odeto wote na kina Owuor wote ni mikora. Nabii anaeskotiwa na askari zaidi hata ya president, ati nabii. Alafu hawa manabii wenyu na mapasta wenyu wakitaka gari wanawaambia changisheni, Pasta anataka gari, mnachanga mnamnunulia gari. Wewe mshirika wa kanisa ukitaka gari unaambiwa uende pasta akuombee upate gari kutoka kwa Mungu. Wewe ukitaka gari uombewe, pasta akitaka gari mumpatie pesa akanunue. Huoni ni ukora huo?
Ni ukora.
Ndio tunawaambia mkitaka kuongofu ni kufuata Uislamu. Iko swali. Maana Uislamu ndio unaongoza watu katika haki. Hamisi ndiye atazunguka. Uislamu unaongoza watu katika haki. Unasemaje kaka ukuwe Muislamu?
Nasema ni vyema, ni vyema,
Uko tayari?
bali kwa saa hii sipo tayari. Yeah.
Kwa hivyo hautakuwa tayari.
Bali nahitaji muda kidogo.
Haya, una swali la kutuuliza?
Hapana, sina swali lolote.
Hauna swali? Okay. Kaka, uko na swali?
Sawa.
Mimi ni Mkristo.
Mimi najua ni Mkristo. Na Yesu alikuwa Muislamu.
Hapana.
Ndio hivyo.
Na Muhammad? Ni Muhammad kama nabii?
Muhammad alikuwa nabii tena Muislamu kama Yesu.
Na mbona unapinga nabii wa Kristo?
Hatukatai Yesu. Yesu ni Muislamu, tunamkubali, si ni wetu.
Hiyo ndio swali yangu.
Alikuwa ni nabii wa Israeli. Na Yesu ni mtume kwa Israeli, sio kwa watu wa Kenya.
Kina Owuor pia ni nabii kwa Wakristo.
Wapi ametabiriwa katika Biblia?
Na Muhammad iko? Soma nisikie.
1:13 Isaya.
Kitabu ni cha Isaia.
Ndio.
Yaani ukituona hapa Waislamu hatuzungumzi porojo.
Ndio.
Lolote tunalisema lina ushahidi wa maandiko.
Safi.
1:13 nishatua. Hii hapa inasema
Ndio.
7:10 ngapi?
Isaya 21:13.
Oh, 21:13. Safi, inasema
Sikiliza hilo andiko. Biblia inasema ufunuo.
ufunuo juu ya Arabuni.
Biblia inapeleka ufunuo wa Warabuni.
Ufunuo
Na Warabuni hakutoka mwingine isipokuwa Mtume Muhammad. Ndiye kapeleka ufunuo kule.
sallallahu alaihi wasallam.
Swali ya pili. Yesu alikuwa Mnazareth, Muhammad alikuwa wa wapi?
Muhammad ndio huyo Warabuni.
Na Warabuni.
Warabuni.
Ametoka Warabuni, ni Mwarabu.
Na Yesu?
Yesu Mwisraeli 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Mathayo 15:24.
Safi kabisa, hii hapa inasema 24 inasema, akajibu akasema,
Ndio. Yesu anajibu anasema, mimi Yesu sikutumwa ila wa wapi?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea, waliopotea wa nyumba ya Israeli
Wa wapi? Kumbe Yesu ametumwa kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Yesu hata hajui Kikuyu, hajui Jaluo, hajui Kenya, yani Yesu ametumwa kwa Israeli peke yao.
peke yao.
Na Muhammad alijua Wajaluo?
Muhammad 758 Qur'ani.
Kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Yaani leo tumebeba hadi Qur'ani
Qur'ani kama hujaiona ndio hii iko hapa.
tuwape raha duniani.
Ndio.
750 na ngapi na 8.
Hapa ni stage kubwa ya Kisumu hapa, Kisumu Dala.
Kabisa.
Ndio.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha. Safi.
Sema
Sema ewe Nabii Muhammad waambie,
sallallahu alaihi wasallam, enyi watu,
enyi watu, kama we ni mtu, enyi watu, mimi Muhammadi
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwenyu nyinyi nyote.
Muhammad ndiye mtume wa Jaluo. Muhammad ndiye mtume wa Jaluo.
Haya, sasa wacha nikuulize, hiyo yetu.
Ndio hivyo.
Hiyo yetu.
Ya Mjaluo.
Muhammad ametumwa kwa Wajaluo, wa Kikuyu, wa Kamba, wa Kenya wote.
Kutoka wapi? Kutoka wapi? Hiyo yetu. Hiyo yetu.
Haya, Yesu hapana. Yesu, sikiliza tena. 21 Matendo ya Mitume
3:10.
5:31.
Sikilizeni, unajua sasa hii ni maandiko matakatifu.
Sisi tunasoma maandiko, nyinyi mnasema hapana. Wewe unakataa na mdomo, sisi tunakuonesha maandiko.
Wezi
Yesu mtume kwa kina nani? 5:31.
Hii ni kitabu yenye imeandikwa tu.
la, ni ushahidi wa maandiko. Inasema mtu huyo, sikilizeni maandiko, sikilizeni.
Mtu huyu ambaye ni Yesu,
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
mtu huyu ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza Yesu kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Yesu awe ni mkuu na Yesu awe mwokozi, awape Waisraeli na nini? Yaani hawajui nyinyi wa Kenya.
Sasa kuna kitu umeniuliza hapa. Unataka nikuwe Muislamu.
Ndio.
Hebu nipe Biblia yenye naweza fanya niokoke niingie Islamu.
Si Yesu tu anaenda msikiti.
Yesu na Muhammad ulisema ni Wajaluo. Sasa mbona
Muhammad anaenda msikiti, Yesu anaenda msikiti.
wapi msikiti gani?
Msikiti gani? Twende ile 16 Luka.
Haya, 4:16 ama hata tuanzie 14.
Ndio.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha
Naye Yesu alikuwa akifundisha,
katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa. Yesu anafundisha katika nini?
Roho.
Sinagogi.
Na wewe uko na roho?
Subiri kwanza, sinagogi tumuoneshe ni nini?
Sinagogi, maelezo, tafsiri ya maneno magumu katika Biblia. Hili hapa neno sinagogi limeandikwa likakauka.
Muoneshe. Angalia hapa. Wadwa.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu anaingia wapi? Yesu anaingia msikiti, ameelewa. Na ndivyo ilivyo.
Mbona unapinga ya Wakristo wa Migori? Kama Yesu ni wa msikiti, mbona Wakristo wa Migori unapinga ile maneno yao?
Nimepiga Ondeto kwa sababu hayuko katika Biblia.
Ulianza hiyo ukaongea hapa. Kwani wale wanaomba Ondeto?
Hiyo hawafuati Yesu.
Wanafuata nani?
Ondeto.
Unadanganya Muhammad.
Hata kama wewe pia unafuata huo Muhammad, sisi tunafuata Yesu.
Wewe pia unafuata Muhammad.
Na mimi sisi tunakuonesha kwa maandiko.
Wale kama wanafuata Ondeto,
Wewe pia unafuata
Wewe fuata tu Muhammad.
wewe unafuata Muhammad.
Muhammad.
Sisi tunabaki na Yesu yetu bwana.
Hata Yesu tunamfuata.
Kama wale wanafuata Ondeto, wewe unafuata Muhammad.
Yesu na tunampenda sana. Yesu alikuwa Muislamu kama sisi. Tunampenda sana.
Kaka Ondeto pia ni nabii yenye alikuja kwa dunia.
Kwa dini gani? Wapi Ondeto hapa? Wapi?
Hakuna.
Ondeto hakuna, ile ni mkora.
Na hata Muhammad alikuwa mkora.
Naam, na Muhammad pia si ni mkora.
Hakuna. Wapi andiko?
Wapi? Sasa umejuaje Ondeto ni mkora na Muhammad ni nabii?
Hayuko kwa hii.
Ndeta yuko kwa Biblia.
Hayuko kwa hii.
Ah?
Ondeto hayuko kwa Biblia.
Hayuko.
Ondeto yuko hapo.
Hayuko.
Sasa Muhammad anapatikana aje kwa Biblia?
Ndio hii 21:13 Isaya.
Kuja tukuonyeshe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Biblia.
Kuja uone. Kuja uone.
Sababu baya yenyu mnasema alafu mnakimbia.
Ubaya mnatoroka. Soma.
Hamtaki kufuata ushahidi kamili wa Biblia.
Ndio.
Kitabu ni cha Isaya 21:13 inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Ndio. Ufunuo juu ya Arabuni. Biblia inasema kuna ufunuo wa Arabuni, na Arabuni kafunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kufikia hapo, kesho tutakuwa na mkutano mkubwa kama hakutanyesha. Sijui inaitwaje ile junction huko juu pale karibu na msikiti wa Yesu.
Baba tangu kuje hapa umeongea, lakini Biblia yenye inaweza ingia kwa roho yangu sijapata hata moja.
Ndio.
Haya, wacha tukusomea andiko moja hapa katika kitabu cha Luka 3:11.
3:11.
Wacha tukusomee hiyo, angalau itakuwa ni zawadi yako muhimu. Inasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Ndio. Ndio. Yesu anasema tukupatie kanzu. Uko tayari tukupe?
Kwa dini gani?
Hiyo ni ya Yesu ama?
Zawadi ya Yesu kwanza.
Ya Yesu uko nayo hapa gani?
Kanzu
Ya kanisa yote ama dini yenu?
yetu.
Ha? Leta hiyo kando.
Kwani si kanzu ndio hii?
Leta hiyo kando hiyo.
Oh, kando kanzu.
Toa hiyo yako Bwana wawe awadhi gi jogi kako in ing'e ni ja Islam bitenge. Huyu ni Muislamu. Iwe ndio umeita.
Katika Dawa Mitaani tukiwa katika Kisumu Dala, Kisumu City. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila kufikia hapo nitaweza kusimamia hapo. Waafu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.